Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Wakati ulimwengu unazidi kuomboleza kifo cha Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli aliyefariki kutokana na ugonjwa wa moyo, kwa mujibu wa makamu wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu, Rais Pombe atakumbukwa kama kiongozi aliyejipata kwenye malumbano makali na taifa la Kenya kuhusiana na masuala ya mpakani. Mnamo mwaka 2017, makali ya njaa na ukosefu wa lishe kwa mifugo ya Wamasai kutoka nchini Kenya uliwalazimu wafugaji kutoka katika kaunti ya Kajiado kuvuka mipaka na kuingia katika taifa jirani la Tanzania. Lakini pilikapilika zao za kusaka lishe kwa mifugo wao zaidi ya 4,000 iligeuka karaha baada ya walinzi kutoka Tanzania kuwakamata wafugaji hao na kuwazuilia mifugo. Hatima ikawa ni zaidi ya ng'ombe 1,300 kupigwa mnada na serikali ya Tanzania, swala lililoungwa mkono na Rais Pombe Magufuli.
Na hili lazima niwaeleze ukweli ndugu zangu. Tanzania tuna eneo kubwa, lakini haliwezi likawa eneo la kuchungia mifugo ya kutoka nje.
Mjeledi wa Magufuli ukiibua hisia kutoka kwa serikali ya Kenya na lalama rasmi kuwasilishwa na Wizara ya Mambo ya Kigeni.
We're neighbors forever, and I think an act, it doesn't matter whether it is an act that is committed against us, will not change that. Like we say, governments come and go, but the people of our two nations will always be there. And two wrongs don't make a right. They don't. And I think that we need to learn to talk about issues and to have discussions, and we must talk to each other, not at each other.
Kwa mujibu wa aliyekuwa waziri wa mambo ya kigeni kipindi kile, Balozi Amina Mohamed, hatua ya Tanzania ilipania kudhoofisha uhusiano baina ya mataifa hayo mawili, hususan kwa jamii zinazoishi mipakani na zenye mila na tamaduni sawa.
It's going to be very, very difficult to actually tell a herder that you cannot cross to the neighboring country, yeah, to look for pasture, whether it's a herder from Tanzania or a herder from Kenya. And that's happened. When the Kenyan cows were being auctioned, we had a larger number of cows from Tanzania that were actually in Kajiado County.
Licha ya lalama kutoka katika serikali ya Kenya, mwenda zake Rais wa Tanzania Pombe Magufuli hakuonekana kulegeza kamba, huku akionekana kushinikiza kuwepo mikakati zaidi kuwapiga breki mifugo wa Kenya kuingia Tanzania.
Tumepanga kusajili mifugo yote ili mifugo yetu iwe na thamani, tuwe tunauza nje, tuwatafutie maeneo ya kuchungia wananchi wetu, sio wananchi wetu wapate shida wakati mapori yetu yanachungia mifugo ya watu wengine.
Na sio ng'ombe tu waliolengwa kipindi kile, zaidi ya vifaranga 6,400 vya thamani ya shilingi 600,000 vilichomwa na maafisa wa uhamiaji katika eneo la Namanga katika mpaka wa Kenya na Tanzania kwa madai ya kusafirishwa bila kibali. Mnamo mwaka 2018, uhusiano kati ya Kenya na Tanzania chini ya uongozi wake Pombe ulizidi kutokota, kwani mwaka huo huo Tanzania ilikaza mpaka wake katika eneo la Namanga ikiwazuia wafanyabiashara kutoka Kenya kuingia kwao.
Asante sana. Nina mawaziri wangu hapo upande wa Kenya mkae ni asovu sisi.
Na
Hadi kifo cha Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, kumekuwepo juhudi za kuzileta pamoja na kuzima uhasama baina ya nchi hizi mbili, hususan mpakani, bila ufanisi mkubwa. Jina langu ni Simiyu Wanjala.